Haleluya.
Nshimira Imana kubw'uyu munsi.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Imana yo mu ijuru ishimwe kubwo kuba tugeze kuri iki gikorwa cy'uyu munsi.
Mungu wa mbinguni asifiwe kwa sababu ya kufikia lengo hili la siku ya leo.
Rero reka tubagezeho Ambassador, tubabwire Ambassador icyo ari cyo ku batayizi.
Tunataka kuwaeleza Ambassador ni nini kwa wale ambao hawajui.
Mu kanya gato reka tubahe imva n'imvano ya Ambassador, ahasigaye dukomeze ku bindi.
Kwa muda kidogo tu watawaeleza Ambassador ni nini na secretary au mwandishi atasoma.
Arakoze cyane umuyobozi.
Asante kwa kiongozi.
Reka tubabwire Ambassadors mu ncamake,
Tutawaambia Ambassadors kwa ufupi.
kuko ntitwovuga ibikorwa byayo byose muri uyu mwanya ngo tuze gukomeza n'izindi gahunda.
Hatuwezi kuongea mambo yote ya Ambassador au kazi zote ambazo Ambassador imefanya. Tutaweza ponda muda.
Ambassadors Ministry
Ambassadors Ministry International Ministry
International yatangiriye hano muri Kenya,
imeanzia hapa Kenya,
itangira ku minsi 27 z'ukwezi kwa karindwi mu 2008,
imeanza tarehe 27 mwezi wa 7 2008.
itangirira muri kino gihugu cya Kenya mu karere ka Umoja,
Imeanzia hapa Kenya, hapa Umoja,
mu itorero rya Harvest
kwa kanisa la Harvest
riyobowe n'umushumba Bishop John Muhima.
ambalo linaongozwa na kiongozi Bishop John Muhima.
Aho ni ho Ambassadors yatangiye kuri izo tariki,
Hapo ndipo Ambassador imeanzia kwa tarehe hiyo.
itangizwa n'abantu 27,
Imeanza na watu 27.
abo nibo bayitangije.
Hao ndio wameanza ministry hii.
Inshingano
Lengo la Ambassador,
zayo cyangwa se viziyo zayo,
vision ya Ambassador
iya mbere ni ivugabutumwa,
ya kwanza ni uinjilisti,
iya kabiri ni itsina kinyamurenge.
ya pili ni shina la au culture ya shina la ukoo kwa Kiswahili.
Yego, muri iryo tsina kinyamurenge harimo umuco
Kwa shina la ukoo kuna mila,
n'amateka
historia,
cyangwa se ibyahise.
tamaduni na historia.
Ibyo ni byo biri mu itsina kinyamurenge.
Hizo ndizo ziko kwa shina la ukoo.
Ijya cya gatatu ni ubumwe no guhuza.
La tatu, umoja na kupatanisha.
Icya kane ni icyo bise Ambassador Foundation,
Ya nne ni Ambassador Foundation.
harimo ibikorwa byo gufasha abantu batandukanye.
Kwa Ambassador Foundation ni kazi za kusaidiana.
Izo nizo nshingano za Ambassadors.
Hilo ndilo lengo kuu la Ambassador.
Ambassadors Ministry ibihugu ikoreramo,
Ambassadors Ministry, nchi ambazo
ikorera hano muri iki gihugu cya Kenya, hano Nairobi,
inafanyia hapa Kenya, Nairobi,
no muri Amerika, mu ntara zayo zitandukanye cyangwa se mu masiteti atandukanye,
Amerika, kwa state tofauti za Amerika,
no ku mugabane wa Australia,
Australia,
no muri Canada, no muri Congo.
Canada na Congo huko kwetu.
Aho ni ho hari abayoboke ba Ambassadors
Hapo tumetaja kuna wafuasi wa Ambassador
kandi barimo bakora ibikorwa.
na wanaendelea kufanya kazi.
Muri uyu mwaka wa 2018
Mwaka huu wa 2018
turashima Imana ku byo yabashije gushoboresha uyu muryango wa Ambassadors,
tunashukuru Mungu kwa kazi ambazo amewezesha Ambassador kwa kufanya,
ibasha kuzigeraho.
na Ambassador ikafikia malengo hayo.
Kimwe muri ibyo bikorwa
Mojawapo wa kazi hizo zimefanyika
Ambassadors yabashije kugeraho muri uyu mwaka,
ambazo Ambassador imefanya kwa mwaka huu.
Yakoresheje idolari 1119,
Wametumia pesa za Marekani 1,119.
Kubwo gufasha umuvandimwe wari wagize ibibazo abasha kubura umugore we,
Wamesaidia ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa amepoteza mke wake,
ibasha kumufasha imwishyurira inzu amezi 5,
wamemlipia nyumba miezi 5,
barongera bamuheza inka 2 mu mafaranga.
wakampatia hata ng'ombe 2 kwa pesa.
Muri ibyo bikorwa byinshi twabashije kwandika icyo ngicyo,
Kwa kazi nyingi ambazo zimefanyika mwaka huu tumeandika jambo hilo moja.
kuko ni byinshi twanze kubishyira byose ku rutonde.
Ni mambo mengi hatukuyaweka kwa orodha.
Ibindi bikorwa yifuza gukora muri uyu mwaka, yamaze no gushyira bije yayo, yamaze kuyegeranya, mbese bizatangira mu kwa mbere,
Kuna miradi mingine ambayo wanatarajia kufanya itaanza mwezi huu ambao mwaka ujao
mu kwezi kwa mbere
January.
tuza Ambassadors Foundation yabashije gukata bije byibuze izishurira abana 7 badafite ubushobozi bwo kubajana ku ishuri.
Ambassador Foundation wamekubali kwamba watasupport watoto 7 ambao hawana uwezo wa kuingia shule ili wawaingize kwa shule ili wapate kuendelea.
Ni ukuvuga ngo bazafungura ishuri, abo bana badafite ubushobozi bwo kuja ku ishuri, Ambassadors izabashira ku ishuri.
Watoto hao ambao hawana uwezo wa kuingia shule mwaka ujao wataingia pamoja na wengine, Ambassador ikiwasupport.
Urakoze cyane.
Asante sana.
Mu ncamake ni ibyo tubashe kuvuga, kuko ni byinshi cyane, ibyo ni byo twabashe kurotoramo.
Kwa ufupi ni hayo ambayo tumefanya summary ya mambo hayo, kwa sababu ni mengi sana, tungeongea mengi lakini tumefanya summary kwa mambo hayo.
Saha murakoze, reka nsubize indangururamajwi umuyobozi.
Asanteni sana.
Tukubitira amashyi umwanditsi wacu,
Makofi kwa mwandishi wetu.
arakoze cyane.
Asante sana.
Reka dushimire abanyamuhana babashije kwakira igiterane
Tunashukuru wenyeji wa umoja ambao wamekubali kupokea, wameacha mambo yao, wamepeana mali yao
zabo, bagatanga ibyabo kugira ngo bashyigikire igiterane.
ili waweze kusapoti kongamano hili.
Imana yo mu ijuru ibahe umugisha,
Bwana wa mbinguni awabariki, iwafanyie mema.
ibagire neza. Bwana asifiwe.
Amen.
Reka twongere dushimire abavugabutumwa bacu
Tunashukuru waalikwa wetu ambao ni wainjilisti wetu
bumvishije ubutumire bwacu
ambao wamepokea mwaliko wetu
bakemera bakaza.
wakakubali kuja.
Imana yo mu ijuru ibagire neza, ibahe imigisha.
Mungu wa mbinguni awafanyie mema, iwape baraka.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Reka dushimire executive, ari bwo buyobozi bukuru bwa ambasada ku isi,
Tunashukuru viongozi wakuu wa Ambassador duniani.
ari bo bafite inkunga ya mbere mu kudushyigikira kugira ngo tugere kuri uyu munsi.
Sapoti ya kwanza ambayo inafanya kwa kongamano hii imetoka kwa viongozi wakuu wa Ambassador.
Aho bari ndabizi neza ko barimo babyumva,
Mahali walipo najua vizuri wanasikia.
kuko iterambere ryaraje ririmo rirakurikiranwa.
Kwa sababu ya maendeleo au teknoloji wanafuatilia kwa mtandao.
Imana yo mu ijuru ibahe imigisha kubw'icyo gikorwa cyiza bakoze.
Mungu wa mbinguni awabariki kwa sababu ya kitendo hicho nzuri ambacho wamefanya.
Bwana asifiwe.
Amen.
Reka dushimire abakozi bacu
Tushukuru
aba
mapasta wetu
bemeye kumva ubutumire bwacu
ambao wamekubali mwito wetu
bakadushyigikira,
wakasupport.
kuko ambasada mwumva ntabwo ari ikanisa,
Ambassador si kanisa,
turi abakirisitu b'abashumba,
ni Wakristo wachungaji hawa
bakemera bakaza tugafatikanya mu gikorwa kiki.
wamekubali kuja kuambatana nasi kwa kazi hii.
Imana yo mu ijuru ibahe imigisha abashumba bacu, turabubaha cyane.
Mungu wa mbinguni awabariki viongozi wetu, tunawaheshimu.
Imana yo mu ijuru ikomeze ibahishurirwa byinshi.
Na Mungu azidi kuwapa maono.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dushimiye twiyegereza abaturutse Kayole,
Tunashukuru na tukikaribisha wale ambao kutoka Kayole,
abaturutse Kasarani, abatuye Nairobi, abatuye hanze ya Nairobi.
Kasarani, Nairobi, wale ambao wako nje ya Nairobi.
Imana yo mu ijuru ibahe imigisha.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Reka tubamurikire ubuyobozi busha.
Tunataka kuwaonyesha viongozi wapya.
Umwaka ushize ubwo twari dufite igiterane Githurai,
Last year wakati tulikuwa na mkutano tena Githurai,
twari dufite ubuyobozi cyangwa se twari dufite umuyobozi mwari musanzwe muzi ariwe Zawadi.
tulikuwa na kiongozi wetu ambaye mlikuwa mnamjua ni Zawadi.
Uyu munsi ntabwo ari no muri Kenya,
Siku ya leo hayupo tena hapa Kenya.
ataragenda twatoye ubundi buyobozi bushasha.
Bado kama hajaenda, tulichagua uongozi mwingine mpya,
Rero nibwo dushaka kugira ngo tubagaragarize ahantu.
na uongozi huo ndio tutawaonyesha hapa mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Perezida uturutse Kitengela wa ambasada nahaguruka atambuke hano imbere.
Kiongozi wa Ambassador Kitengela apite hapa mbele.
Perezida wa ambasada Kasarani natambuke.
Kiongozi wa Ambassador Kasarani apite mbele.
Perezida wa Embakasi ariwe wateguye igiterane akanagikorera natambuke.
Kiongozi wa Embakasi ambaye ameshughulika kwa mkutano huo.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Uhagaze aha nije coordinateur wa ambasada Nairobi,
Yule anasimama hapa ni coordinator wa Ambassador Nairobi.
nkabakorana na komite executive ya Kenya.
Kuna komiti au kamati kuu ya hapa Kenya.
Umuvugabutumwa akaba ari mwene Data Harera,
Mimi ni in charge na uinjilisti.
niwe ushinzwe ivugabutumwa muri ambasada.
Mimi ninahusika na uinjilisti.
Umwanditsi mwene data atambuka,
Mwandishi ni ndugu yetu Pasi.
niwe mwanditsi wa ambasada.
Yeye ndiye mwandishi wa Ambassador hapa Kenya.
Mwene data mubitsi mumubona hano natambuke,
Dada mimi ndiye mweka hazina au mshika hazina.
niwe ushinzwe ikigega cya ambasada Kenya.
Yeye ndiye mweka hazina.
Mwene data Claude tambuka,
Claude
niwe ushinzwe itsinda Kinyamurenge n'umuco,
yeye ndiye anahusika na shina na ukoo.
n'uyu uko mubona niwe Claude.
Claude ndiye anahusika na hiyo.
Rero turasaba abashumba bacu n'abavugabutumwa
Tunawaomba viongozi wetu au mapasta wetu.
muze basaba ngo dupfukame kugira ngo dusabire Imana,
Ataomba viongozi watapiga magoti hapa ili viongozi wetu au mapasta wetu waje wawawekelee mikono waombee.
mwinginge Imana kugira ngo gahunda dufite n'ibyifuzo dufite by'uyu mwaka kugira ngo tuzobigezeho hamwe na Yesu.
Ni kuwaombea ili zile miradi ambazo wako nazo wapate kuzifikia pamoja na Mungu.
Ntaribagirwa abaririmbyi bambabarire, abakorali,
Mapasta waje. Waimbaji, sorry,
minisiteri zose twatumiye
ministry ambazo tumealika
zose ntazisubiyemo kuko mwizi kandi muri aha
bila kutaja moja moja,
turabashimiye cyane kubwo gufatikanya natwe.
tunawashukuru kwa ajili ya kuambatana nasi.
Turashimira amakorali y'amakanisa.
Tunashukuru makwaya za church za makanisa.
Imana yo mu ijuru ibagirire neza.
Mungu wa mbinguni awafanyie vizuri.
Ubutumire bwanyu tuzabwitabira.
Mkitualika tutakubali kuja, tutakubali mwito wenu.
Yesu abagirire neza.
Bwana wa mbinguni awabariki.
Karibu bashumba
Viongozi wa mapasta mpite mbele ili mpate kuombea viongozi hawa wa ministry ya Ambassador.
n'abungirizi bayoboye uturere nabo nibatambuke.
Wale ambao wana ni machairman na wale ambao wana
Abungirije abayobozi bacu baje.
abungirije ba chairman urumva.
Baba uishie milele, mfalme wa amani, Bwana wa majeshi, Mungu unayetuita katika kazi yako, Baba, tunasema ni asante kwa sababu ya siku ya leo.
Mzuri, mfalme wa mbinguni,
Umewaita hawa wapendwa ili wakaweze kuifanya kazi yako. Tunajua ya kwamba kazi yako sio rahisi, kwa sababu ni kubeba msalaba wa Yesu Kristo na kuutangaza katika mataifa yote, kwa wakubwa na wadogo, wenye akili na wale ambao hawana akili inayotosha.
Katika mapenzi yako
Kwa hivyo wanasimama ili wakaweze kuifanya kazi yako Bwana.
wako
Tunasema ni asante kwa sababu umewachagua. Wanapiga magoti wakinyenyekea ili wakaweze kutoa maarifa juu kwako mbinguni. Bwana, tunawaombea baraka za Roho Mtakatifu kutoka kwako zikaweze kuwa pamoja nao. Utawaweza kuwapa nguvu na kuweza kuwasaidia katika kazi hii ya Injili ambao wamekubali kuifanya wakiongoza wengine wengi. Utakuwa mbele yao na wao waweze kukufuata, kwa sababu tunajua kazi hii ni yako, Mfalme wa wafalme. Asante Mungu kwa sababu unawapenda. Asante Mungu kwa sababu unaenda kufanya kazi pamoja na wao. Asante Mungu kwa sababu utawawezesha na kuwapa nguvu kwa kuifanya kazi yako. Asante Mungu kwa sababu utawapa uwezo wa kuweza kujitolea kwa kazi yako na waweze kuifanya kulingana na mapenzi yako. Tunaomba tukiamini Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Nibagiwe irindi jambo.
Kanisa ryari kanisa rya Mzee Rutara, ariko twihangane. Watu wa mweka barekurana kuko karibu.
Kwa ajili ya mapenzi yako, ndio maana tumekusanyika jioni ya leo
Kugira ngo dusangize icyo wagambiriye,
ili uweze kutulisha ambacho ni makusudi yako,
tubere byose udushakaho.
ili uwe vyote kadiri na mapenzi yako, katika jina la Yesu mwana kondoo wa Mungu.
Mu izina rya Kristo umwana w'intama w'Imana.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Turashimira Imana Data kubana namwe,
Tumshukuru Baba wetu kwa pamoja nanyi.
icyubahiro kibike iteka ryose
Utukufu uwe wake milele
mu itorero rya Kristo.
kwa ajili ya kanisa la Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Nk'uko babivuze,
Kwa vile wamesema, mimi nilikuwa nimegonjeka, bali niko hai.
nari narwaye ariko ni mutaraga. Yabikoze ishimwe.
Ambaye ametenda hivyo atukuzwe.
Amen.
Amen.
Cyakora sinigeze ndwara mu mutima,
Bali katika moyo wangu bado sijagonjeka.
nari kumwe namwe mu iteraniro iminsi yose,
Nilikuwa pamoja nanyi katika kongamano kwa muda wote,
nubwo ntari kumwe namwe ku mubiri, nari kumwe namwe ku mutima.
hata kama hamngeniona kimwili, bali kiroho tulikuwa pamoja.
Ariko Data ashimye ko tubonana imbona nkubone, icyubahiro ni icye iteka ryose.
Bali Mungu wetu amekusudia tuweze kuwa pamoja nanyi ana kwa ana, na Mungu atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikindi ndabaramutsa cyane cyane mwese mwese mbahobera mu izina rya Kristo.
Mara tena nawasalimu sana nikiwakumbatia katika jina la Yesu Kristo,
Abo tuziranye mu buryo busanzwe bw'umubiri n'abo tutaziranye ariko turamenyanye.
ambao tunafahamiana kimwili na wengine ambao bado hatujafahamiana, tumejua.
Nanone mwese turabahaye ikaze mu izina rya Yesu.
Mnapewa karibu katika jina la Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Bwana
Nta kundi twarenzaho nuko.
hakuna la ziada, ni hivyo.
Reka dusome mu Mubwiriza
Acha tusome katika kitabu cha Mhubiri, Ecclesiastes,
ibice 11 umurongo ubanza kugeza ku wa 6.
mlango wake wa 11 hadi haya yake ya 6, kuanzia hapa hadi haya yake ya 6.
Aravuze ngo nyanyagiza imbuto yawe ku mazi, kuko igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi. Ubigabanye barindwi ndetse n'umunani, kuko utazi ibyago bizatera ku isi ibyo ari byo. Iyo ibicu byuzuwemo n'imvura, biyisandaza ku isi. Kandi igiti iyo kiguye cyerekeye ikusi cyangwa ikasikazi, aho kiguye ni ho kiguma. Haleluya. Uhora yitegereza umuyaga ntabiba, kandi uhora areba ibicu ntasarura. Kuko utazi inzira y'umuyaga iyo ari yo, Cyangwa uko amagufwa akurira mu nda y'utwite, niko utazi imirimo y'Imana ikora byose. Zawe kandi nimugoroba ntukaruhure ukuboko kwawe, kuko utazi ikizera ari iki cyangwa ari iki cyangwa kiriya, cyangwa yuko byombi bizahwanya kuba byiza. Amen.
Acha nisome in my version of the Bible that I have. Be generous, NIV ari ijambo itangizanya. Be generous and someday you will be rewarded. Share what you have with 7 or 8 others, because you never know when disaster may strike. Rainy clouds always bring rain. Trees always stay wherever they fall. If you worry about the weather and don't plant seeds, you won't harvest a crop. No one can explain how a baby breathes before it's born. So how can anyone explain what God does? After all, He created everything. Verse 6. Plant your seeds early in the morning and keep working in the field until dark. Who knows, your work might pay off and your seeds might produce. Amen. Let me repeat once again verse 5 as the preacher said. No one can explain how a baby breathes before it is born. My Bible says this. So how can anyone explain what God does? After all, He created everything. Plant your seeds early in the morning and keep working in the field until dark. Who knows, your work might pay off and your seeds might produce. Amen.
Tujane gahoro gahoro, nari nakubwiye gusoma uwa gatanu, usomye n'uwa gatandatu, ariko si igicumuro.
Okay, alikuwa ameniambia nirudie haya ya tano, nikasoma hadi ya sita.
Haleluya.
Amen.
Ndifuza ko tuganira twitonze.
Nakusudia tuzungumuze kwa upole.
Ngize imyaka myinshi mu ivugabutumwa.
Nimekuwa na miaka mingi nikihubiri Injili.
Myinshi mvuga nyine niyo abantu bita myinshi,
Nikisema miaka mingi ni kulingana na wanadamu ambao wanasema ni miaka mingi.
ariko ibihe turimo
Bali nyakati ambazo tunaishi
byiza,
ambayo ni nyakati njema,
abantu ko baribaza ku butumwa bwiza
watu wanaendelea kujiswali kuhusu Injili njema
kuruta uko bahoraga bibaza.
zaidi ya vile ambavyo walikuwa wakijiswali wakiuliza tangu awali.
Kuri jye nkumva ni umunezero,
Kwangu mimi najihisi ya kwamba ni furaha,
umunezero utangaje.
furaha ambayo ni ya ajabu.
Haleluya.
Haleluya.
Hari igihe twakomerwaga amashyi
Kuna wakati tulikuwa tukipigiwa makofi
tukagira ngo nibwo byaciyemo,
na tunafikiria ya kwamba hapo tumefaulu,
kandi badufanye mu mubiri,
na hapo wamekuwa ni mashabiki ambao ni kimwili.
ariko ubwo bigezaho abantu bibaza,
Bali kwa kuwa imefikia kiwango watu waanze kujiswali,
ndetse bikagera n'aho bamwe baba banzi kubera ukuri babwira abantu,
na hata inafikia hatua wengine waweze kuchukiwa kwa ajili ya injili ambao wanahubiri wanadamu.
ubu byaba ari byiza kuruta mbere.
Hapo naweza kusema kwamba ni vyema kuliko mbeleni.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Ubwo burya ivugabutumwa si umunyenga wa kimuntu,
Kwa kuwa injili njema, kuhubiri injili njema sio ile kujihisi furaha ya kiulimwengu mwanadamu, la la,
ndi oya kabisa. Icyakora n'iryo twitwa twarinyuzemo, Imana ishimwe ko yatwibutse.
bali hayo ndio mapito yetu, na Bwana wetu asifiwe kwa kuwa tumepitia hayo majibu.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Uyu mwene data Paulo, uhagurutse wese muri twebwe ajya avuga ngo Paulo yaravuze,
Yeyote ambaye ni mhubiri akisimama, ambaye anahubiri injili njema, anasema Paulo amesema,
kandi bakavuga ngo njye nkunda Paulo.
na wengine wanasema huwa tunampenda Paulo.
Nyamara mu kubaho kwa Paulo kose
Na katika maisha ya Paulo yote
ntiyigeze aregeza mugani w'abasoda,
hajawahi kuweza kurejesha kufanya mambo awayofanye kwa rahisi.
kuko yahoraga mu kaga atewe na bene wabo.
Yeye alikuwa akikumbwa na janga, akikumbwa na janga na marafiki zake, mandugu zake.
Turi kumwe? Yahoraga mu kaga atewe n'intumwa z'ibinyoma.
Alikuwa akiendelea kukumbwa na janga kwa ajili ya mitume waliokuwa wakimfuata.
Yahoraga mu kaga gatewe n'imigwi itandukanye y'abantu.
Alikuwa akiendelea kupitia mateso, akiteswa na wanadamu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. Haleluya.
Ariko ntiyacogora,
Bali hakukata tamaa
arwana intambara nziza yo kwizera.
na akaweza kupigana vita ambavyo ni njema, ambayo ni ya imani.
Haleluya.
Haleluya.
Asoza urugendo rwe.
Na akaweza kumaliza mwendo wake.
Uruhe rugendo?
Mwendo ni gani ambao wanasema?
Haleluya.
Haleluya.
Rwo kubiba icyo Imana yamubibyemo mu bandi.
Kuweza kupanda kila ambacho Yesu amepanda ndani mwake, akikipanda ndani ya wanadamu.
Bwana asifiwe.
Mashimo.
Ariwo murimo Imana iduhagurukije,
Na ndiyo kazi ambayo Mungu ametuitia.
mukaba mwagize neza gutoranya iki cyanditswe,
Na umefanya vyema kuchagua kiini hiki ambacho tumesoma.
mucyumva cyangwa mutacyumva.
Mkikielewa ama mkikosa kukielewa,
Ubwo rero Imana yo itwumvisha ibiruta ibyo twumva.
bali Mungu ndiye anafanya tuweze kuelewa zaidi.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Ubwo rero ibyo twenda kuganira no kubwiriza
Ambavyo tunakusudia kuzungumza na kuweza kuhubiri
si amagambo y'ubwenge bw'abantu.
si mambo ambayo ni kadiri na hekima ya wanadamu.
Ntibikabeho guhagarara imbere y'iteraniro kuvuga ibyacu.
Isiwe hivyo na isije ikatendeke kuongea ambayo ni maneno yako.
Ibi turabivuga umutima utaducira urubanza ku Mana.
Na haya tunayaongea bila tashwishi, bila kuwa na moyo ambao unatuhukumu mbele za Mungu.
Niyo mpamvu ibyo mutwumvana ntibihekere kuri twebwe, kuko ntituvuga ibyacu.
Ndio sababu vyovyote mtasikiza kutoka kwetu sio vyetu, bali zinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nk'uko twabivuze ejo bundi, Pawulo yaravuze ngo nicyo gituma tuba ntabwo tubabwiriza kuko tutababwiriza ibyacu,
Ambavyo juzi tumesema, Paulo amesema kwamba kwa kuwa hatujawahubiri injili ambayo ni yetu. Haleluya.
kwa maana hatujihubirii wenyewe.
Yaravuze ngo kuko tutigisha ubwacu twebwe,
Ntabwo tubabwiriza ibyacu, ahubwo tubabwiriza ibya Kristo ko ari we Mwami,
sisi hatuhubiri kuhusu yaliyo yetu, bali tunahubiri kuhusu mfalme wetu,
twebweho tukaba abagaragu banyu ku bwa Kristo.
na sisi ni watumishi wenu kwa ajili ya Kristo.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu ninyi ni shamba la Kristo,
Haleluya. Mwebwe muri milima ya Kristo,
kandi natwe turi abagaragu,
na sisi ni wafanyakazi.
turi abakozi, turi abavomerera uwo murima,
Sisi ni wafanyakazi. Sisi tunaweza we water the field.
turi ababagarira uwo murima,
Sisi ni wale ambao wanapalilia shamba,
kubera ko uwo murimo tuwuhawe na nyiri umurima.
kwa kuwa hiyo ni kazi ambayo tumepewa na mwenye shamba.
Niyo mpamvu rero ntitwabikora uko tubyumva, keretse uko twabitegetswe.
Ndio sababu hatuwezi kufanya kadiri na vile ambavyo tunajihisi, bali kadiri ya yule ambaye ametutuma kufanya kazi.
Bwana asifiwe.
Imagine.
Ubwo rero mutwumve nk'abumva Umwami Kristo.
Mtuelewe vyema kadiri ya watu ambao wanamusikiza Bwana wetu Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Kabashimiye Imana cyane kuba twaragendanye na Francois mwene data.
Nashukuru Mungu kwa kutembea pamoja na Francois ndugu.
Uyu navuga ko ari urugendo rwa kabiri dukorana nawe ivugabutumwa.
Huu naweza kusema kwamba ni safari ya pili tukiingia kwenye huduma ya Mungu.
Rwa mbere twarukoranye i Kampala i Bugande, njye niho ntuye, watuye mu Rwanda.
Safari ya kwanza tumefanya huduma huko Uganda, yeye anaishi Rwanda, na safari ya pili ni hapa Kenya, Nairobi.
Urwa kabiri turukoreye i Kenya, Nairobi. Kubana nawe namwe ni impano y'ubuntu bw'Imana.
Kwa pamoja naye na nyinyi ni karama ya Mungu.
Imana ihimbarizwe ubwo buntu budashira.
Mungu wa mbinguni atukuze kwa ajili ya neema yake ambayo ni ya milele.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Iri jambo rero turisobanura,
Neno hili tukilifafanua, tukilitafsiri, hatutalitafsiri kadiri na hekima za wanadamu,
ntabwo turisobanuza ubwenge bwacu kugira ngo kwizera kwanyu kudahagararira ku bwenge bw'abantu,
ili imani yenu isisimamie kwa misingi ya wanadamu,
ahubwo guhagarare mu mbaraga y'Imana.
bali usimame kwenye nguvu za Mungu,
Kandi imbaraga y'Imana ni Kristo w'Imana,
na nguvu za Mungu ni Kristo mwana wa Mungu,
akaba ishusho yayo na kamere yayo itagaragara.
na ndiye ambaye ni sura yake ambaye haidhihiriki.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe cyane.
Mfite umunezero mwinshi wo gusangira namwe uyu mutsima.
Nina furaha ya kuweza kuchangia nanyi mkate ama mwili.
Haleluya, haleluya.
Amen. Haleluya.
Data himbazwe cyane.
Bwana wetu asifiwe.
Dusomye mu Mubwiriza,
Tumesoma katika kitabu cha Mhubiri,
havuze kunyanyagiza imbuto,
sema kuhusu kupanda mbegu.
kandi imbuto hehe?
Na wapi mbegu wapi?
I Ikanyanyagizwa ku mazi.
Na iweze kumwangwa kwenye maji, na wakati utakapowadia
Kandi igihe nigisohora uzayibona hashize iminsi myinshi.
utaweza kuipata baada ya siku nyingi.
Ubyumva mu ikubitiro mu bwenge bwacu,
Ukisikiza hapo, ukianza kadiri na hekima ya wanadamu,
wumva havugwa umurimo ugomba gukora nk'umuntu.
unasikiza kuhusu kazi ambayo unastahili kufanya kama mwanadamu.
Ariko duhereye aho, tuba duhereye ahatariho,
Bali tukianzia hapo, inamaanisha tumeanzia ambapo hapastahili kuanziwa,
kuko itangiriro n'iherezo ari Kristo.
kwa kuwa mwanzo na mwisho ni Kristo.
Alfa na Omega ni mwana wa Mungu Yesu.
Mwanzo na mwisho ni mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Manshime mupo,
Muraho nta biza bitangirira hagati aho,
hakuna kile ambacho kinaanzia katikati,
bihera mu itangiriro, kandi itangiriro ni Kristo, bigakomereza muri we,
huwa inaanzia katika mwanzo, na mwanzo ni Kristo, na inaishia, inaendelea katika yeye, na inaendelea kuimarishwa katika yeye, na inatimilika katika yeye, na inajazwa ama inaishia katika yeye,
bigakomerezwa muri we, bikuzurizwa muri we, bigasohorera muri we. Ikitari icyo cyaba ari icyacu kitari ubutumwa.
ambacho sio hicho, sio injili njema.
Bwana asifiwe.
Manshime chana.
Wa munsi rero ejo bundi kuwa gatanu
Juzi hapo Ijumaa
hari ijambo twasomye mu Bakolosayi
kuna jambo ambalo tumesoma katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza.
igice cya mbere.
Listen vile ambavyo Biblia inasema.
Bwana asifiwe sana. Ubuntu bw'Imana bunshoboze tugendane gahoro gahoro.
Manshime chana. Na neema ya Mungu iniruhusu tutembee nanyi pole pole.
Abakolosayi,
The book of Colossians,
haleluya,
Wakolosai
igice cya mbere,
mlango wa kwanza.
mvugo havuze
Sikiza ambavyo neno la Mungu husema
duhereye kuri 24.
kuanzia 24.
None nishimiye amakuba yanjye yo ku bwanyu, kandi ibyasigaye ku byo Kristo yababajwe mbisohoje ubwanjye mu mubiri wanjye kubw'umubiri we ari wo torero. Ibyo nahindukiye umubwiriza nkurikije ubusonga Imana yampaye ku bwanyu, kugira ngo mbwirize abantu ijambo ry'Imana ryose, ari ryo bwa bwiru. Bwana asifiwe.
Amen. I am glad that I can suffer.
Haleluya.
I can continue suffering in Christ, in his body, as his church. And God's plan was to make me a servant of his church. Amen.
Tuze tugendane gahoro gahoro.
Sema tutembee pamoja naye pole pole.
Gutekereza hano nishyire
Anasema niondoe fikra kwingine niweze fikra. Asante. Yeah. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Aha turaza kuhagaruka,
Hapa tutarudi hapa.
kandi nimba turaza kuhasoreza
Tutakuja kutamatisha kwa neno hili.
dukomeze. Iyo nahindukiye umubwiriza nkurikije ubusonga Imana yampaye ku bwanyu, kugira ngo mbwirize ubutumwa bwiza, kugira ngo mbwirize abantu ijambo ry'Imana ryose, ari ryo bwa bwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe.
Tuendelee.
Uhereye ryari? Uhereye kera kose n'ibihe byose. Bwana asifiwe. Ubwo bwiru bwari bwarahishwe, iryo banga ryari ryarahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose,
Siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu awali
niryo jambo ry'ubutumwa abwira abantu, niryo jambo ry'Imana abwira abantu.
ndilo neno la Mungu ambalo analipasha wanadamu.
Ubwo bwiru bwari bwarahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose,
Ana siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu awali,
ni bwo abwiriza abantu, kuko muri iki gihe bwahishuwe,
ndiye ambaye anaendelea kuhubiri wanadamu ya kwamba imeweza kufunuliwa,
kandi n'Imana yabuhishuriye abera bayo.
na Mungu ndiye ambaye amefunulia hiyo siri kwa wanadamu,
Kandi iryo si irindi banga ngo ni Kristo uri muri mwe,
na sio siri nyingine bali ni kuwapasha kwamba ni Kristo ndani mwenu.
kandi uwo Kristo uri muri mwe niyo mbuto,
Na Kristo ndani mwenu
niyo mbuto y'ubumana
ndiye tunda la uungu la kimungu ambaye imepandwa ndani mwenu.
iribwa cyangwa yabibwe muri mwe. Yari ubwiru bwari bwarahishwe kera ko
Yeye alikuwa ni siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu awali mbele ya nyakati,
n'ibihe byose, ariko muri iki gihe Imana ishima kubuhishurira abera bayo,
bali kwa wakati wa sasa akaweza kufunua hiyo siri kwa ajili ya wanadamu,
kandi ibuhishurisha ijambo ryayo,
na akaweza kuifunua kwa ajili ya neno lake,
ariko ari wo murimo Pawulo Yakoraga.
Na hiyo ndiyo kazi ambayo Paulo alikuwa akifanya.
Niyo mpamvu nari mbabwiye ngo turaza kuhagaruka.
Ndio sababu nimeambia kwamba nitarudi kwa jambo hili.
Ubwo bwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose,
Na siri ambayo ilikuwa imefichwa tangu awali ni Kristo ndani mwenu,
ni Kristo uri muri mwe, ni we byiringiro by'ubwiza.
tumaini la utukufu.
Bwana asifiwe.
Haleluya, haleluya.
Haleluya. 26 niko havuze, ariyo bwa bwiru bwahishwe uhereye kera kose n'ibihe byose, ariko none bukaba bwarahishuriwe abera bayo, ab'Imana yishimiye kumenyesha ubutunzi bw'ubwiza bw'ubwo bwiru bwageze mu banyamahanga, ari bwo Kristo uri muri mwe, ari byo byiringiro by'ubwiza.
26.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Impamvu mvuze ngo turahagaruka
Kisa na maana niseme ya kwamba tutarudi kwa neno hili
nuko ariho tugomba kumvira cyane,
ni kwa kuwa ni hapa ambapo tunastahili kuelewa vyema
kandi byenda gusa n'ibyo twatekereza,
na ambavyo ni kadiri na fikra zetu ama mawazo yetu,
ariko tubirebere mu mwuka w'Imana.
bali tutakuja kuangalia pamoja tukitumiwa na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mu ncamake, ubu turiko turaganira
Kwa ufupi, tunazungumza
ririya jambo ryo abo turi bo muri Kristo.
neno lisemalo sisi ambao ni wakina nani ndani ya Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ubwo havuzwe ko Kristo ari we Alpha na Omega,
Kwa kuwa wamesema ya kwamba Kristo ndiye mwanzo na mwisho,
ariko hari itorero rye,
na kukiwa kanisa lake kuna watakatifu.
hari abera. Ni ukuvuga ngo abo turi bo muri Kristo
Wale tulio ndani ya Yesu Kristo
turaza kubishurirwa muri iri jambo twasomye,
tutakuja kulipata katika neno ambalo tumesoma,
biduheshe kumenya icyo turi cyo muri Kristo Yesu,
na itatukabidhi kujua ya kwamba sisi ni wakina nani ndani ya Yesu Kristo,
kandi gikomoka ku Mana kidakomoka kuri twe,
na ambacho kimetokana na Mungu sio kwetu,
kuko ari Imana yatubyaye
kwa kuwa Mungu ndiye ambaye ametuzaa
kandi itubyara ubwa kabiri,
na akatuzaa mara pili,
kandi ntabwo twabyawe n'imbuto ibora,
na hatujazawa na tunda ambaye ni ya kuoza,
ahubwo twabyawe n'imbuto itabora,
bali tumezawa na tunda ambaye haiozi,
Imana yanyanyagije muri bose,
ambao Mungu ameweza kumwagia kwa kila yote, ambao Mungu ameweza kumwaga juu ya maji,
Imana yanyanyagije ku mazi, itegereza igihe kirekire yihanganye kuzayibona.
na ikangoja kwa muda mrefu ikingoja mashine.
Bwana asifiwe. Aha ko haravugwa ngo imirimo y'Imana ikomeye,
Biblia inasema kwamba kazi za ajabu za Mungu, na tumesoma katika kitabu ambacho tumesoma
kandi twabisomye aha nyine aha twasomye. Mbese ninde womenya imirimo y'Imana ikomeye
ya kwamba ni nani ambaye anaweza kujua kazi za Mungu za ajabu isipokuwa Mungu akifunua,
keretse Imana yihishuye? Kandi Imana yashimye kwihishura mu mwana wayo Kristo Yesu.
na Mungu amekusudia kuifunulia ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Imana ishimwe hiyo.
Muri Zaburi.
Katika kitabu cha Zaburi.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
112 umurongo wa 9, mvugo wavuze yaranyanyagije, yaranyanyagije, yahaye abakene, gukiranuka kwe ari iteka ryose.
112 haya ya 9. Imana ishimwe. Haleluya.
Iri jambo siho nkirisoma,
Si mara yangu ya kwanza kusoma neno hili katika kitabu cha Mhubiri, ambavyo nilikuwa nikilielewa
iri ryo mu mubwiriza, uko naryumvaga ntarahabwa kuryumva uko turisangira uyu munsi,
kabla nilielewa ambavyo nimelielewa ambavyo tutachangia leo.
hari uko naryumvaga.
Kuna vile ambavyo nilikuwa nikilielewa.
Aho nasekeje ku wa gatanu tuganire nk'urugero,
Kuna wengine ambao nimechekesha hapo Ijumaa tukihubiri.
rwari urugero rwa mwene data watuzanye muri taxi atuzana hano,
Ilikuwa ni mfano, nilikuwa nikwambia kuhusu mtu ambaye amekuja na sisi wa taxi kuja hapa, ambaye ametupigia simu amesema mmefika wapi?
waduhamagaye yaratubwiye ngo ese mugeze he? Turasubiza ngo turi hafi,
Tukajibu tukasema tuko karibu, tuko karibu kufika.
turi hafi gushika. Uwo mwene data w'umunyagihugu aravuga ati uzi ko ururimi rwanyu rutagoye,
Huyo ndugu Mkenya akasema unajua lugha yenu ni rahisi sana kuelewa.
ngo mbabwire uko muvuze.
Akatuambia niwaambie ambavyo umesema.
Ngo aravuze ngo muko nusu kufika,
Aratubwira ngo muri hafi kuhagera.
ngo si ndio?
Akasema hivyo.
Ngo kwa sababu mmesema ngo muko half kufika.
Aravuga ngo kubera ko mwavuze muri hafi yo kuhagera.
Iyo hafu yaravuze ni nusu mu Cyongereza.
Amesema nusu ya Fika half to reach it.
Ubwo rero ati kabisa ururimi rwanyu twogirana gatatu ni urutobo.
Akasema tukiishi nanyi siku tatu naweza kuelewa lugha yenu.
Ati mwe muvuze ngo muri hafi gushika mpita numva.
Amesema kwamba mmesema tuko karibu kufika,
Kandi ugushira amanga yabivuganye
na ujasiri ambapo amezungumza nao,
twaje tumwihorera ntawo muvuguruza.
tumenyamaza, hakuna yule ambaye angeweza kumchokora.
Nuko hafi hafi igice nusu,
Amemaanisha kuwa hafi katika lugha hafi kuwa ni hafi, amesema kuwa karibu, sio kuwa hafu ambaye amesema hafu.
ariko hafi si hafi y'icyongereza. Ndabeshye ba ibyanditswe byera
Nimedanganya. Katika maandishi matakatifu
igihe nabisomeshaga ubu bwenge kavuge
ambavyo nilikuwa nikisoma Biblia kutumia elimu yangu ya kimwanadamu, nilikuwa nikielewa kama ndugu huyo.
nabyumvaga k'uyu mwene data, numva havuze ngo hafi nkumva ari hafi nye.
Nikisikia Biblia imesema karibu na jinsi ya kwamba ni karibu,
Ubwo kunyanyagiza numvaga ari umurimo wanjye
kumimina ama kumwaga, nilikuwa nikijisi ni kazi yangu ambayo inaweza kuanzia ndani mwangu na niweze kumwaga katika sehemu kubwa,
uhera muri jewe nkanyanyagiza henshi, nyuma y'igihe kirekire nkazabona umusaruro.
na baada ya siku nyingi niweze kupata mazao.
Nkumva ari umurimo wanjye kuko byose byaheraga muri jye
Nilikuwa nikijisi ya kwamba ni kazi yangu, kwa kuwa vyote vilikuwa vikianza ndani mwangu nikimtumikia Mungu.
bikorera Imana. Ariko ubuntu bw'Imana bukanguye umutima,
Bali baada ya kuelewa kuhusu neema ya Mungu,
nsanga nta gihera mu muntu na kimwe keretse ko byose bihera mu Mana,
nikafahamu ya kwamba hakuna kile ambacho kinaanza katika mwanadamu yanatokana na Mungu, na Mungu anakupea kwa ajili ya neema yake,
akabihera umuntu ubuntu, kandi byarangiza bikagarukira Imana.
na inaweza kumrudilia Mungu tena. Wow.
Ariyo mpamvu ijambo ry'Imana rivuga ngo se hari na kimwe mufite mutahawe.
Na ndio sababu neno la Mungu linasema mna chochote ambacho hamjapewa.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Haleluya. Imani
Ari na yo mpamvu imyumvire yanjye ya mbere
ndiyo sababu kuelewa kwangu kwa kwanza
kwari uguha Imana kugira ngo impe byinshi,
ilikuwa ni kumpea Mungu naye anirudishie mengi.
akaba ari cyo ubanza kuyibibamo
Nilikuwa nikijisi nipande ndani ya Mungu na mimi niweze kuvuna mengi katika yeye.
ngo nzoyisaruremo byinshi. Ariko umucyo umurikiye umutima,
Bali nilipoangaziwa na nuru katika moyo wangu, nikaweza kustajabu,
ndatangara, nsanga sinobiba mu Mana, ahubwo niyo ije ibiba muri jye,
nikafahamu ya kwamba Mungu ndiye ambaye anapanda ndani mwangu, bali sio mimi nipande ndani ya Mungu.
igategereza izo mbuto ko zera,
Na Mungu anangoja mbegu ziweze kuzaa,
kandi bikayihesha icyubahiro mu isi,
na inamfanya aweze kutukuzwa hapa ulimwenguni,
kandi izo zose zikayigarukira.
na hizo mbegu matunda zote zinamrudilia.
Bwana asifiwe.
Imani ishimwe cyane.
Kuvuga ngo ikibanza ni uguhabwa, si ugutanga,
Ambacho kinaanza ni kupewa, sio kupeana. Thank you Jesus.
kandi utanga ni imwe.
Ambaye anapeana ni mmoja.
Biranditse hano mu Byakozwe n'Intumwa
Andikwa katika Matendo ya Mitume 17,
17 kuri uyu murongo tugiye gusoma tena.
haya ambayo tutaisoma.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibyakozwe n'Intumwa duhere kuri 22.
The book of Acts, Matendo ya Mitume mlango wa 22.
Ubwo mwene data Paulo yageraga i Atenaya,
Wakati Paulo alikuwa amefika Athena, na akawapata wakiwa katika mambo ya dini.
agasanga bibanze mu iby'idini. Ubwo yagendaga yitegereza ibyo basenga,
Alikuwa akitazama kuhusu kuabudu kwao,
kuko byari bifite ibicaniro byabyo,
kwa kuwa wao walikuwa wakiabudu sanamu ama miungu,
asanga igicaniro kimwe cyanditsweho ngo ni icy'Imana itamenywa.
na akapata ambapo sanamu imeandikwa Mungu ambayo hajulikani.
Ahera aho ngaho kubabwira iyo basenga batayizi.
Na yeye akapata fursa ya kuambia ambayo wanamuomba na wamfahamu.
Mureke kuganira, muraza kuganira twatashye,
Msiweze kuzungumza, mtazungumza mkirudi.
mudacikwa n'ibyanyu.
Msiweze, neno lisiweze kuwaponyoka.
Haleluya. Kuko wavuze. Nuko Paulo ahagarara hagati ya Areopago aravuga ati: bagabo b'Abanyatenayi, mbonye muri byose ko mukabije kwibanda mu by'idini. Ubwo nagendagendaga nitegereza ibyo musenga, nasanze igicaniro cyanditsweho ngo icy'Imana itamenywa. Nuko iyo musenga mutayizi niyo mbabwira. Mwumva aya makuru. Bwana asifiwe.
Sikiza habari hizi.
24.
24.
Haleluya.
Haleluya.
Imana yaremye isi n'ibiyirimo byose. Mwumve ijambo.
Sikiza neno hili.
Imana yaremye isi n'ibiyirimo bingahe?
Mungu ameumba ulimwengu na vilivyomo vyote.
Ko murumva hari igikomotse ahandi?
Mnasikiza, kuna vile ambavyo vinatoka kwingine.
Ko murumva hari ikindi?
Kuna mambo ya dini hapo.
Ko murumva inkomoko ya byose atari Imana?
Mnasikiza source ama chanzo ama chemichemi ya vyote ni Mungu.
Twebwe n'ibyacu.
Sisi na vilivyo vyetu.
Kandi mu ndirimbo duhora turirimba tuza tuziririmbamo,
Na katika nyimbo ambazo tunaimba
tukaririmba ngo ibyo ntunze nanjye ubwanjye ni iby'uwo mucunguzi,
huwa tunaimba kwamba vyovyote mali yetu na ambavyo tunavihifadhi ni vyake Mwenyezi Mungu,
si iby'iwe ngo mbimuhereze ngo bimuhaze,
si vyake ili niweze kumkabidhi na ashibe.
ni iby'iwe kuko byakomotse kuri we.
Ni vyake kwa kuwa yeye ndiye ambaye vimetoka kwake.
Mu yandi magambo ni Mali yake,
Yeye ni Mali yake, ni ubutunzi bwe, si ubutunzi bwe gusa,
na si yake tu, bali Mali ya mikono ya kazi yake.
ni ubutunzi bw'imirimo y'amaboko yiwe.
Ubwacu turi umurimo, turi kazi ya mikono yake.
Twe turi imirimo y'intoki ze.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Haleluya.
Amen.
Dukoma bamwe bavuga ko amazuru ahagaze ariyo meza,
Kuna watu wengine wanasema pua refu ndio nzuri,
yanyura mu bantu akahanyura afite nk'ubwibone.
na akipitia mbele ya watu wanapita na maringo akijifanya.
Bagira impanuka mu modoka, icyuma cyakoraho bukeya rikabata kitarigeze guhagarara.
Wakikumbwa na ajali kwenye gari, na hiyo pua inaweza kuharibika.
Mwumve kera ibyirato biba bishize,
Nasikiza majivuno yake imeisha kujivuna,
kuko wahereye kuko uconze
kwa kuwa wewe umeanzia kwa vile ambavyo umeumbika bila kujua ya kwamba hujajitengeneza wewe binafsi,
kandi utariconze, akaba ari cyo kibazo cy'uko ibintu byahereye kuri twe.
na ikawa ndiyo shida ambayo imetokana nasi,
None ko turaganira kubisubiza nyirabyo,
na sisi tunazungumza kuhusu kumrudishia mwenyewe, na ndiye kuamuka kwa yule ambaye alikuwa amesinzia.
ariko gukanguka k'uwari usinziriye. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Tena haleluya.
Imana ishimwe cyane.
Zaburi 139,
Zaburi 139.
umva uko wavuze.
Sikiza vile neno la Mungu linasema.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Haleluya. Nitumenya abo turi bo muri Kristo,
Baada ya kujua ambao tulio ndani ya Yesu Kristo,
tuzobaho nk'uko Imana yaduhamagariye kubaho mu isi.
tutaishi kadiri na mapenzi yake Mungu kwetu sisi kuishi hapa ulimwenguni.
Umubiri uzosohoza ibyo umwuka awuyoboyemo.
Mwili utafanya kadiri na kuamuru kwa moyo wake, kwa roho yake,
Imana izashimwa mu isi kuko hazaba habonetse umurimo wayo.
na Mungu wetu atatukuzwa mbinguni kwa kuwa mwili wako umefanya kadiri na mapenzi yake.
Ariko impamvu hashimwa abantu
Kisa na maana wanadamu wasifiwe
nuko ari bo umurimo wahereyeho.
ni kwa kuwa wameanzia kazi ya Mungu kwao.
Pana ya Mungu.
Sorry, wamejifanya kwamba kazi ni yao.
Vuga ibyo mvuze papa we. 110, 139.
139.
Umurongo duhere ku murongo wa 10. Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Haleluya. Muraho. 100 na mirongo
139
kugera duhere ku wa 12. Okay, kuri 13.
Kuanzia haya ya 13.
Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye,
Kwa kuwa ndiye ambaye ameunga viungo vyangu.
wanteranije mu nda ya mama. Kuko ari wowe waremye ingingo zanjye, wanteranirije mu nda ya mama. Ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Igikanka cyanjye ntiwagihishe ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi. Nkiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. Amen. Haleluya. Muraho.
Mupo.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Kandi ibi ngibi ko birebera hanze ya Kristo, ibi dusoma
Na haya tukijaribu kuyatazama nje ya Kristo,
mwumve ibitangaza byabaye.
sikiza ajabu ambayo imetendeka.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Ibi dusomye ibi twobyumvira hanze ya Kristo,
Ambayo tumesoma, tukijaribu kuvielewa nje ya Kristo hatuwezi kuvielewa.
ntitwobyumva. Twobyumva uko nyine bisomwe,
Tunaweza kuvielewa vile ambavyo vipo,
ariko hari uko bivuga.
bali kuna vile ambavyo vinamaanika.
Haleluya. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Imana ishimwe.
Haleluya.
Haleluya.
Abaheburayo ibice 10 umurongo wa 5 haravuga ngo kuko ibitambo n'amaturo utabyishimiye,
Waibrania mlango wa 10 aya yake ya 5, Biblia inasema kwamba Mungu hajafurahia dhabihu na sadaka,
ariko waniteguriye umubiri,
na akasema umeandaa mwili wangu, na nikasema ya kwamba nakuja Bwana,
mperako ndavuga nti ndaje Mwami, nzanywe no gukora ibyo ushaka.
nimekuja kufanya mapenzi yako.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Umwari rero Mariya,
Bikira Maria, malaika alipokuja kwake
marayika amubonekereye yaramubwiye ngo tazama, utachukua mimba
yaramubwiye ngo uzatwara inda, uzabyara umwana, umwana w'umuhungu.
na utamzaa mwana, na mwana wa kiume. Haleluya.
Amen.
Aramubwira ngo yawezekanaje
Aravuga ngo se bizashoboka bite?
ngo mimi mwana mwali
Aravuga ngo jewe umwarikazi
ambaye sijawahi kumjua mume?
utarabasha kumenya umugabo.
Marayika aramubwira ngo humura, ngo imbaraga z'Umwuka Wera zizagutwikira,
Malaika akamwambia farijikeni, nguvu za Roho Mtakatifu zitaweza kukufunika.
ngo iyo mbuto iyo ntizaba ari iy'umugabo,
Akasema sio tunda ambalo ni ya mwanamume,
izaba ari Umwuka Wera, hazavukamo umwana w'umuhungu.
itakuwa ni Roho Mtakatifu na kutazaliwa mwana mwanamume.
Haleluya. Ibyo biza kuba rero.
Na hayo yakaweza kutendeka.
Umugabo wari waramubengutse ari we Yosefu, amaze kubona inda,
Ambaye alikuwa amemchumbia, ambaye ni Yusufu, baada ya kuona mimba,
Bwana asifiwe, kandi ntiyari atwite mbega iyo hari mu ngingo,
kulikuwa viungo ndani ya mimba, kulikuwa mifupa,
harimo amagufa, aravuka ari umubiri.
akazaliwa kimwili akiwa na mwili.
Yosefu amaze kwibwira kumubenga mu ibanga,
Yusufu alipojishauri kumkataa,
marayika aramubwira ngo ntutinye kurongora umugeni wawe,
malaika akamwambia usiogope kuweza kumuoa ambaye mchumba.
iriya ndafite n'iy'umwuka,
Akasema mimba ambayo ama ujauzito ambaye anabeba ya roho, si mtu fulana ambaye ameweza kutoa ujauzito.
ntabwo yayitewe na runaka, ngo kandi hazavukamo umwana w'umuhungu.
Malaika akamwambia kutazaliwa mwanamume ama mvulana.
Mubisome muri Matayo igice cya mbere, muhereye kuri 24, ngo wowe Yosefu uzamwite Yesu,
Katika kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza kuanzia 20. Akamwambia Yusufu umuite Yesu, muite Yesu,
uzamwite Yesu, kuko ari we uzakiza abantu be ibyaha byabo.
kwa kuwa ndiye ambaye ataweza kuokoa wanadamu dhambi zao.
Haleluya.
Amen.
Ni ukuvuga ngo Yesu ni izina yiswe kubera ko yambaye umubiri.
Maanisha Yesu ni jina ambalo ameitwa kwa kuwa amevaa mwili.
Mu ncamake Yesu ni umubiri wa Kristo
Kwa ufupi, Yesu ni mwili wa Kristo
uw'Imana yiteguriye,
ambao Mungu ameandaa, haleluya,
haleluya, kuhereza Kristo kugira ngo uhinduke igitambo n'ituro ku Mana,
kumpatia Kristo ili aweze kubadilika dhabihu na sadaka kwa Mungu,
kuko ibindi byose ntibyari byaremewe.
kwa kuwa dhabihu na sadaka zingine haijakubalika.
Haleluya.
Amen.
Abagalatiya 4 no kuri 4 hakavuga ngo nuko rero igihe gikwiriye kigisohoye,
Wagalatia 4 haya 4. Na Biblia inasema kwamba wakati unaofaa ulipotimia,
nuko rero igihe gikwiriye gisohoye
when the right time came,
cyo kubona iki?
akufanya nini?
Imbuto.
Kuona mbegu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nuko rero igihe gisohoye kigeze,
When the right time came to pass,
icyo Imana yari yarateganije uhereye kera kose n'ibihe byose.
and kila ambacho Mungu alikuwa ameandaa tangu awali mbele ya nyakati.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umva aya makuru.
Sikiza habari hizi.
Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere, ibintu byose ni we wabiremye, ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Kandi muri we harimo ubugingo, kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima, ariko umwijima ntiwawumenya. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Bwana asifiwe. Icyakora uwo si we w'uwo mucyo, ahubwo ni we wahamije ibyaha. 9, uwo mucyo ni we mucyo nyakuri, kandi ubwo ni bwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Dukomeze. Yari mu isi, ndetse ni we wayiremye, nyamara ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwemera. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, Yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. 13. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Imani.
Haleluya.
Haleluya.
Imana ihimbazwe.
Bwana wetu asifiwe.
Noneho Yesu amaze kugaragara mu isi
Yesu alipodhihirika ulimwenguni
nk'imbuto,
kama mbegu,
Bwana asifiwe, aza guhishurwa muri bose, azanwa no guhishurwa muri bose
akakuja ili aweze kufunuliwa kwa walio wengi kama mbegu ya Mungu kwa wakati unaofaa.
nk'imbuto y'Imana mu gihe gikwiriye. Bwana asifiwe.
Majibu.
Abamuhishuriwe bose
Na wote ambao wameweza kufunuliwa wakaweza kugeuka kwa mbegu, hawajazaliwa kutoka kwa damu kadiri na mapenzi ya mwanadamu, hawajazaliwa kupitia mapenzi ya mwanamume, wamezaliwa kupitia mapenzi ya Mungu.
bahinduka iyo mbuto nyine, ntibabyawe n'amaraso, ntibabyawe n'ubushake bw'umubiri, ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo, babyawe n'Imana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Majibu.
Ipicha
Unashika picha,
ye ipicha murayumva, agafoto n'izina, kandi iyo foto nyine aba ari iya François
mnaelewa kuhusu picha, foto, picha na jina lake, na hiyo picha ni ya Francois na majina yake yameandikwa hapa.
n'amazina nyine aba ari aye.
Unangoja mtu airport kwenye arrival,
François bwite yahagera
na when the Francois arrives,
ugafasha hasi,
then unaweka hiyo picha yake chini, unamlaki, unamkumbatia, unasema Bwana Yesu asifiwe, unasema asante, karibu, na mnatembea, hata mnaenda kwenye taxi.
haguruka pa. Haleluya. Nuko mukagenda no muri taxi, kuva uwo munsi kugeza iteka ryose
Kuanzia hapo hadi milele
ntiwosubira gutekereza ifoto n'izina,
hautaendelea kusoma ama kuona picha yake, kwa kuwa ambaye alikuwa ukimngoja amekuja.
kuko wari utegerejwe aba yaje. Mwama mugenda muganira munezerwa museka muha udusitori
Mnatembea na furaha mkiongea habari, mnatembea
neza neza neza, kuko yagenza agahungiza gashika ukamwereka icyumba kirimo utuzi dushyushye kugira ngo mubone uko musabana,
ambavyo alikuwa akiendelea kusinzia, na mnamuingiza kwenye ambayo umekodesha nyumba, unamweka kwenye talama,
nuko akakubwira byose,
anakuambia habari,
ariko iyi foto n'izina nta kimwoganira.
bali hii picha yake hamtaongea na yeye.
Irungu ryabaye,
Unakuwa na upweke na umechoka, umechoka, na unatembea,
umuruho wabaye, ukitembeza, ariko watembera gato ugatekereza ngo yohinduka mvuye aho,
na ukitembea kiasi unafikiri anaweza fika airport, unarudi unamgoja.
ukagaruka. Iryo rungu, ako kazi, uko kurambirwa.
Hiyo upweke na hiyo kazi, hiyo kuchoka.
Imana itubabarire, twigeze tumenya icyabaye, turacyafashe ibyapa.
Mungu wetu atusamehe, hatukujua ambacho kimetendeka, bado tunashika signpost.
Uwo ni wo murimo dusigaye twitirirwa,
Hiyo ndiyo kazi ambayo tunaitiwa, na tunafikiria Mungu ambaye alitoa hiyo kazi amekamilisha kazi.
kandi tukagira ngo ni Imana yawuduhaye. Yarawumaze, kuko Kristo umwana wayo yabyarwaga n'umwari, agasohoza gushaka kw'Imana kose mu isi.
Kristo mwana wake alipozaliwa kupitia bikira akatimiza mapenzi ya Mungu ulimwenguni, na mapenzi ya Mungu ni haya,
Kandi gushaka kw'Imana ni uku, ni ukugira ngo abitegereze uwo mwana
ili ambao wanamtazama huyo mwana na wamwamini na wapewe uzima wake, na ndio uzima milele.
bakamwizera, bagahabwa ubugingo bwe, aribwo bugingo buhoraho. Pole sana,
Tunaweza kusema pole,
umesubiri muda mrefu, umechoka hata kuchoka, wengine hata wameanza kusinzia, lakini habari njema kwenu wote,
mwarategereje cyane, mwararushe ndetse no kuruha, abandi batangiye guhungiza, ariko inkuru nziza mwese,
mwana kashakuja.
Imana araje.
Haleluya, ihimbazwe.
Haleluya! Mungu wetu atukuzwe.
Bwana asifiwe.
Mashi
Ababwira ubutumwa bwiza rero.
mwambia habari njema,
Hanyuma abafarisayo bakavuga atari uwo muri inyuma,
na Mafarisayo wanasema huyu ambaye mnamfuata
nyina ntitumuzi, bene nyina ntitubazi,
mandugu zake tunafahamu,
ko nyine muri inyuma ya ushaka ngo ni Kristo w'Imana.
nyinyi mko nyuma yake kama ni Kristo mwana wa Mungu.
Mwarayobye.
Wakasema mmepotoshwa.
Izi nzandiko twasomye za Pawulo,
Na nyaraka ambazo tumesoma za Paulo,
yari umwe mu bagabo barwanyije uwo mwene Mariya
yeye alikuwa baadhi ya wale ambao wamempiganisha huyo mwana wa Maria, Hata na wafuasi wake.
n'abayoboke be, Muri aho
Mupo.
abitewe ngo n'ishyaka ryinshi
Yeye alikuwa akifanya persecution kwa ajili, alikuwa ameshika hizi picha.
ry'ibyapa yaracigatiye. Kanyagwe mwayoba.
Mnaweza
Umuhungu wavutse kwa runaka tumubona,
kupotoka. Wakasema huyu ni mwana ambaye amezaliwa kwa Maria ambaye tunamfahamu.
turategereje bayobe gusa.
Tunangoja sisi ambao mnaendelea kupotoka.
Muri inyuma ya mwene Mariya ngo ni Kristo.
Nyinyi mnaendelea kufuata mwana wa Maria eti ni Kristo.
Ahubwo aho kubareka ngo mugume muyobye Abayuda,
Na instead of ya kuwaacha muweze kuwapotosha Wayahudi, mfanye haraka, toweni hawa wajinga, tuendelee kumngoja Mesia.
nimugire vuba mukureho abaginga, tugume dutegereze Masiya w'Imana. N'ubu baracyategereje.
Wao wanaendelea kushika picha.
Abarokore muze mwihagarara, akazi kananiye ba nyirako.
Wakristo, kazi ambayo imewashinda walio ambao ni kazi yao walio nao.
Mwene Mariya yavutsemo ku mubiri,
Hawa Wayahudi amezaliwa kimwili akiwa ndani pamoja na wao, na nyinyi ambao ni watu wa mataifa mnajiwekea kazi hiyo.
none ko murakishyiraho muri abanyamahanga, ninde wabahamagariye gufata ibyapa by'Abayuda?
Ni nani ambaye amewaita kushika picha kama Wayahudi?
Haleluya!